Ujambo msikilizaji mahali popote ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Leo ninakuja kwako na nataka kuzungumzia juu ya maandiko matakatifu. Ujumbe wangu wa leo nakuletea moja kwa moja kutoka katika kitabu cha Kutoka, mlango wa 20 mstari ule wa 12. Mada yangu ya siku ya leo ni juu ya kuwaheshimu wazazi. Leo nataka kuzungumzia mada hii ya kuwaheshimu wazazi. Nitasoma maandiko kama vile yalivyoandikwa katika kitabu kitakatifu. Enda moja kwa moja na mimi katika kitabu cha Kutoka. Mlango ni wa 20 mstari ni wa 12. Exodus chapter 20 verses 12. Nami nitasoma. Nasoma kwa Kizungu. Biblia inasema, "Honor your father and your mother, that your days may be long upon the land which the Lord your God is giving you." Kwa Kiswahili inasema, waheshimu baba na mama yako ili siku zako zikapate kuongezeka, siku ambazo umepewa kuishi hapa duniani. Waheshimu baba na mama yako ili siku ambazo Mungu amekupatia kuishi hapa duniani zikapate kuongezeka. Kuna kitu kimoja ambacho nataka tuweze kushiriki. Na kabla ya pale, nataka kumshukuru Mungu aliye juu mbinguni kwa ajili ya kunipa hii nafasi. Baba, asante. Hata asante kwa yule anayenisikiza. Asante kwa yule ambaye ako mahali anategeshea hata sasa na anajaribu Baba kuinuka asikize. Fungua masikio yake. Mfungue masikio ya kiroho, fungua macho ya kiroho. Wacha ufahamu alio nao ukaondoke na paingie ufahamu unaotokana na neti wakaya Mungu, ili akapate kupokea na kusaidika. Kwa nini nimesema waheshimu baba na mama yako, yaani waheshimu wazazi? Kuna kitu kimoja ambacho hatuelewi, hata mimi najihubiria leo. Hii neno ambalo la kuwaheshimu wazazi limechangia watu wengi kutofanikiwa. Umekuwa ukihangaika sana maishani mwako. Umekuwa ukijaribu jambo lakini halifanikiwi. Unaenda kazi, unapata kazi, unaandikwa, baada ya miezi mitatu ukiwa chini ya uangalizi ama probation kwa Kizungu, ile kazi unapata miezi mingine mitatu mbele ya kana kwamba sasa umequalify kuajiriwa. Unapoajiriwa, baada ya kuajiriwa, ile miezi mitatu ikiisha, ile kazi inaondoka. Kutatokezea kitu au roho au sauti ikwambie haufai kuwa hapa, uondoke. Sasa unatoka hapo, unaenda mahali pengine. Pale unaenda kuingia pia utafanya interview ama majaribio ya kuchukuliwa kazi. Utaingia ile kazi pale, na baada ya kuingia pale utafanya kazi pale miezi mitatu, na pengine hata mshahara ni kidogo kuliko pale ulipotoka. Pale mshahara ulikuwa ni mwingi, hapo unaenda kuingia mshahara ni kidogo. Lakini sasa utaenda hapo, utafanyishwa mtihani vile vile, utafanya kazi pale miezi mitatu baada ya kuchukuliwa, probation itaisha, utaingia tena utafanya, pengine ni contract ya miezi 6, tena unatoka pale. Yaani kazi yako ni kuhangaika, umeingiwa na roho ya mahangaiko. Unakuja, unaolewa, unakaa mahali, pengine pesa unazipata, unaishi maisha sawa, lakini ukiangalia wewe na familia na mume wako, kuna kitu ambacho mnasikia mlikosa. Ukijaribu kufanya maendeleo hayafaulu, ukijaribu kufanya hiki hakiendi. Bwana Yesu asifiwe. Ama wewe ni mtoto, pengine ulimaliza shule, lakini sasa upati kazi kabisa. Shule ulimaliza, lakini kazi upati.
Yaani wewe unaishi maisha ya kuhangaika, na sasa umezunguka kila mahali ukiombewa, unaendanga unaombewa, unaongozwa sala ya toba, unatubu, unalia, unatubu, lakini unaombewa, unapoombewa bado hakuna mabadiliko. Unaenda kwa huyu unaambiwa toa sadaka ikavunje madhabahu, unaombewa hakuna mabadiliko. Unasikia sifa za mhubiri ameingia katika nchi yenu, mahali ulipo, unakimbia pale, unataka kuombewa, unawekelewa mikono, unaombewa, unalia, lakini bado shida inarudi ile ile, kuanzia Januari mpaka Disemba. Kila unaposikia international preacher ameingia, kama ni Kenya hapa ama Uganda wapi, uko tayari upoteze tikiti uende huko. Kama ni kuna peano hata maji, uko tayari ukachukue maji. Kuna peano mafuta, uko tayari ukachukue mafuta. Lakini haya yote utakayoyachukua hayakusaidii, bado unarudi pale zero tena. Wacha nikwambie, hakuna kitu kibaya kama uchungu wa mzazi. Hakuna kitu kibaya kama mzazi wako kukunenea vibaya. Hakuna kitu kibaya kama wewe mtoto, maana mtoto hakuna siku atakuwa mkubwa kuliko mzazi. Kama vile unavyoona, hakuna siku hii shingo itapita hii kichwa. Na wewe ujue, uwe ni madevu, uwe una mvi, hakuna siku utawaipita mzazi wako. Mzazi ni mzazi, mama ni mama na baba ni baba. Na ndio maana Mungu akatoa hii kanuni moja ya kwamba waheshimu baba na mama yako ili siku zako zikapate kuongezeka. Wacha nikwambie, sio siku zitakazoongezeka peke yake. Hizi siku zikiongezeka zisiwe na huzuni, ziongezeke siku ziko na baraka, ziwe na afya, uwe na amani, watoto wako wakapanuke, na pale popote utakapoenda ukafanikiwe. Ndio maana ya kuwaheshimu wazazi wako. Hakuna kitu chochote Mungu ataachilia direct kwako kama mzazi wako hana uhusiano mzuri na wewe. Hata hiyo sadaka unayopeleka pale kanisani ya kubleed ukaweze kubarikiwa, ile laana ya mzazi iliyoingia, yule mzazi ndiye atakayekutamkia. Hakuna mchungaji yeyote, hata kama awe ni askofu, askofu wa maaskofu, hakuna. Mzazi wako ndiye atakayetamka neno upate baraka. Hivi wewe kama unajua ni mmoja naozungumzia, umekuwa ukihangaika, sitaki kuendelea zaidi hapo, manake umepata point ni nini. Kama ni wewe ninaozungumzia, umekuwa ukitoka ugonjwa hadi ugonjwa, ukipata mshahara haukusaidii, ukioa mke hakuna amani, nenda ukachunguze pale ambapo ulikosana na mzazi wako. Baraka zako ziko pale kwa mama. Hata kama mamako ni mchawi, hata kama mamako ni malaya, hata kama mamako ni mtu wa aina gani, mama ni mama. Uende pale ukamlilie, ukamwombe msamaha kama ulimkosea. Wale ambao mnasemanga huwezi kumsamehe mama yako, ujue ya kwamba umebeba lahana kubwa sana, na wewe unahitaji kutubu, na utubu mbele ya mama yako, tena ukiwa unapiga makofi na unalea, hata machozi yako yaoshe miguu yake, kama vile yule Martha aliyeosha miguu ya Yesu na yale manukato yaliyokuwa expensive. Kwa hivyo unatafuta nafasi uweze kwenda. Asante kwa hao ambao wameanzisha hizi groups za nipeleke nikaone mama. Mungu awabariki. Aliyetokana na haya maono mahali uko, Mungu akubariki. Ulioota hiyo ndoto ya kwamba watoto wanashikana pamoja wanaenda kumuona mama, hizo ni baraka zinatafutwa. Asanteni sana wadada, asanteni wa mama, wandugu, nanyi muamuke, wazee muamuke, mwanze hiki kipindi cha kwenda kuona mama ili tutafute baraka. Tutapopata hizi baraka, nina hakika ya kwamba milango ya mbinguni itafunguka na madirisha ya mbinguni yatafunguka. Haleluya. Asante sana. Kuna kitu unajaribu maishani haufanikiwi, nenda kwa mama, nenda kwa baba, ukaweze kujua ni nini kilitendeka, na Mungu atakubariki. Asante sana, Mungu akubariki. Mahali ulipo, nataka nikuombee wokovu. Hata ukienda kuona mama, Ukienda kuona wazazi, baraka utakazopata pale zitakazofungua uwe na baraka zingine za wokovu. Kama umeokoka, Bwana akubariki. Na wewe unayenitazama hapo, nataka unyoshe mkono wako uelekeze hapo, nikuombee. Sema, Bwana Yesu, naja kwako, futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Asante Yesu, asante kwa kuniokoa. Ninaamini ya kwamba ulikufa na ukafufuka. Naamini kwa imani ya mitume, wewe peke yake Yesu ndio unayeweza kuokoa. Asante kwa kuniokoa. Asante kwa kufuta jina langu katika kitabu cha mauti. Ninasema ni asante maana umeniokoa. Na ni katika jina la Yesu nimeamini na kuomba. Amen. Sasa wewe ambaye umekuwa ukihangaika, mimi sikuombei. Na kutuma uende ukaone wazazi, na kutuma ukatafute ni nini kinafanya uhangaike. Na kama una swali zaidi, kitu ambacho uelewi, nitumie jumbe fupi katika namba yangu ya simu, najua unayo, ama ya WhatsApp. Nitumie ujumbe mfupi hapo. Namba yangu ni 0722, pengine ungetaka kufuatilia ni 0725 40 66 79. Nitaisoma kwa Kiswahili: 0725 40 66 79. Nitarudia tena: 0725 40 66 79. Mungu akubariki na uwe na mchana mwema. Shalom, shalom.